Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Al Ibaana TV, leo kwa mara nyingine kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tumekutana tukiendelea kuzungumza na kuzungumzia maisha ya mwanamke wa Kiislamu baada ya mwezi wa Ramadhani. Katika darsa iliyopita tulizungumzia miongoni mwa sifa ambazo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kujitenga nazo, na leo tutaanzia sifa ya pili ambayo tulioishilia katika kipindi kilichopita, ambapo ni uongo. Kwa nini tunazungumzia kwamba uongo ni katika madhambi ambayo yanampelekea mtu kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na tunamnasihi mwanamke wa Kiislamu ajitenge nalo jambo hili, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anazungumza, anasema hakika ya uongo humpelekea mtu katika maovu, na hakika maovu yanampelekea mtu katika moto wa Jahannam. Kwamba huu uongo ambao mwanamke anauzungumza baada ya Ramadhani ndiyo ule ambao alikatazwa asiuzungumze ndani ya Ramadhani. Ikiwa mwanamke wa Kiislamu alijilinda katika mwezi wa Ramadhani, basi baada ya Ramadhani ni muhimu zaidi kujiepusha na jambo hili la uongo. Ama jambo lingine, jambo la tatu ambalo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kujitenga nalo, anatakiwa kujiepusha nalo, mwanamke wa Kiislamu ajiepushe sana na kusengenya, kwa sababu usengenyaji, jambo la kumteta mwenzake, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo yanamfanya mwanamke wa Kiislamu kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hilo na kulitahadharisha sana na kuonyesha ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mwanamke wa Kiislamu na mtu yeyote kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hilo amelitahadharisha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ashabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba zake, atadiruna mal ghiba, hivi mnajua nini maana ya ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Mtume Allah tabaraka wa taala na mtume wake wanajua zaidi. Qala dhikru akhaka bima yakrah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni kumtaja ndugu yako katika yale ambayo yeye anachukia. Faqila lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wakamuuliza, afaraaita in kana fi akhi, hivi unaonaje mtume wa Allah ikiwa yale ninayoyataja atakuwa yule ndugu yangu anayo? Ma aqulu, atakuwa anayo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema in kana fihi ma taqul, ikiwa yale unayoyasema anayo, faqad ightabtahu, utakuwa tayari umemsengenya. Wa in lam yakun fihi, na ikiwa yale unayoyasema hana, faqad bahattahu, utakuwa wewe umemzushia uongo. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Biidhnillahi taala, tuishie katika hoja hii ya tatu miongoni mwa yale ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inshallah katika darasa lijalo tutakuja kumalizia na kuangalia yale maisha ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuishi nayo baada ya Ramadhani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.